Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqhi na bado tupo katika ahkam za al-ghusl, hukumu za kukoga. Na leo insha Allah tutamalizia kwa kuzungumza sifatin al-ghusl, namna ya kukoga ogo la janaba. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka imethibiti hadithi ya Ummu al-Mu'minin Sayyidatu Aisha radhiyallahu anha, ambaye alikuwa akichukua na kutufahamisha namna gani alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akikoga ogo la janaba. Fatakul, akawa anasema hivi: kana rasulu sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha arada al-ghusla min al-janabati badaa faghassala yadayhi. Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anapotaka kukoga ogo la janaba, basi jambo la mwanzo kabisa anaanza kuosha mikono yake miwili. Thumma yatawaddau kama yatawaddau lis-salah, kisha baada hapo anaanza kutawadha kama vile anavyotawadha kwa ajili ya kusali, yani anatia udhu viungo vyote vile vya sala. Baada hapo, thumma yudkhilu asabi'ahu fil ma'i wa yukhallilu biha usul ash-sha'ri ra'sihi, kisha baadaye anaingiza mkono wake au vidole vyake ndani ya maji, kwa maana kwamba ndio anaanza kushota yale maji na kuyaingiza ndani ya nywele zake, yani nywele zake akaanza kuingiza maji ndani. Kwa lugha nyingine akaanza kumimina maji kichwani mwake. Thumma yasubu ala ra'sihi thalatha marrat, kisha akamimina kichwani mwake mara tatu, biyadihi, kwa mkono wake. Thumma yufidhu almaa ala jasadihi, kisha anamimina maji mwilini mwake mote, kullihi, wote. Wa hadha ba'da istinja, na hii bila shaka baada ya swala zima la istinja, nayo ni kustanji na kujisafisha mabaki mabaki ya haja ndogo. Kwa hivyo hivyo ndio ilivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akifanya, kwa maana kwamba ilikuwa ni swala zima la nia. Jambo la pili ilikuwa alistinja. Jambo la tatu kuosha baina kitovuni mpaka magotini, kila sehemu ikaingia iliyoingia najis, akajisafisha vizuri, kisha akatawadha, akaingiza maji na kuyasukutua mdomoni na kupandisha puani, huku akichelewesha kuyaosha miguu yake miwili. Kisha anamalizia kwa kueneza maji mwilini nzima kwa hali ya kuanzia kulia akaingia kushoto, juu akaingia chini. Kisha mwisho ndo anamalizia kukoga au kuosha miguu miwili kwa kuanza mguu wa kushoto wa kulia, kisha mguu wa kushoto. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hivi ndivyo ilivyothibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akitekeleza swala zima la kukoga ogo la janaba. Kwa hivyo taratibu zote hizi tulizotaja Ndivyo inavyotakiwa kwa Muislamu yoyote yule aliyokuwa na yeye ipo katika hali kama hii, basi anapokoga atekeleze utaratibu huu. Kwake ni uongofu na utukufu wa kwenda sambamba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuhakikisha janaba inaondoka na kuweza kutekeleza ibada zake mbalimbali. Wallahu a'lamu wa ahkam.